Licha ya wananchi wengi kuwa na akaunti zinazotumika za SHA, kwa nini bado kuna wale wanalalamika wakifika katika hospitali za serikali za umma kuna baadhi ya pesa wanatozwa?
Venye ningesema ni ya kwamba penye tumefika na SHA, wacha tu deal na specifics. Tujue ni nani na nani, kwa sababu pia kwa hiyo kijiji kuna mwingine anapiga makofi anasema nimesaidika kabisa. Sasa tunataka kujua huyu mwenye hajasaidika shida iko wapi? Anaweza akakuwa yeye mwenyewe hajakuwa registered, anaweza kuwa mwenyewe labda hajalipia hiyo SHIF, anaweza kuwa mwenyewe alienda referral hospital badala ya kuanzia level 2.
Two.
Na hiyo ni maneno yenye inachanganya watu sana, na ndio maana niko hapa ndio niwaeleze. Ukishajiandikisha, nimesema level 2, level 3, level 4 outpatient iko free. We unafaa tu kuingia kwa hospitali. Lakini ukijipeleka, ukitoka kule kwetu Kirinyaga, unakuja Kenyatta na haujapewa referral, hautakuta jina yako iko hapo. Sababu hii hospitali ya juu ndio maana inaitwa referral, teaching and referral, sababu hapo ndio wale madaktari sugu wanakaa wa kukuchinja roho, kukuchinja kichwa. Sasa wewe umetoka na homa yako kule Nakuru, unakuja mpaka Nairobi kutibiwa homa. Unatibiwa homa na wale watu wanataka surgery. Unaona? Sasa sisi tunataka ukale pale chini utibiwe hapo. Alafu wale wamepewa referral either na clinical officers wameambiwa ugonjwa yao inahitaji specialized care, wanakuja hapa referral ndio watibiwe. Na hapo ndio tunaingiza ile inaitwa SHIF ama Social Health Insurance Fund. Ndio hata ukilazwa hospitali unaweza ukatibiwa bila kuingia kwa mfuko tena. Na ningependa kusema ya kwamba kama unaona kuna kitu haujui, pia tuko na nambari ya kupiga, ile 147. Ni vizuri unapiga simu unaulizia nafaa kufanya aje. Kujiandikisha ni bure, lakini usiende kwa cyber cafe penye mtu anafanya biashara yake, akikulipisha unasema nililipishwa.
Nimelipishwa SHA.
Kujiandikisha ni bure. Chukua simu yako, nenda *147# ujiandikishe, na ni bure. Hakuna mtu anafaa kukuitisha fedha. Ama uende kwa ofisi za SHA uandikishwe, ama ukipatana na community health promoter uandikishwe. Na ukijiandikisha, hiyo inaanza kufanya kazi hapo hapo. In fact, unaweza ukakuta mtoto wako ni mgonjwa ama we mwenyewe ama rafiki yako ni mgonjwa, mkienda hospitali unaendelea kumwandikisha. By the time ufike pale atatibiwa. Sio kama NHIF.